Ahlan wa sahlan, tunaendelea tena, tunaendelea zaidi na zaidi, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti, nikiwa nimejiunga na mwenzangu hapa Sophia Kilumanga kwa ajili ya kukuletea basi dondoo hizi za magazeti barabara kabisa. Sofia, habari za asubuhi?
Kwako?
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu, za kwako?
Safi, naona jana imebidi watu wafanye maombi katika barabara ile ya Mbeya, kwamba haiwezekani bwana, kila siku eneo hilo hilo, ngoja pana nini, ngoja yafanyike maombi maalum ili kama pana wanaita mushkili au pana chunusi, watoto mjini wanasema inawezekana labda eneo lile na chunusi
Mbeya kule. Ndio. Kila siku eneo hilo. Pana nini? Mushkeru wote. Unamjua Chunusi jamani?
basi ngoja aondolewe huyo chunusi kwa maombi yalofanyika jana.
Kwa kweli.
Kwa hiyo palikuwa na maombi jana yaliyofanywa na waumini wa kanisa za The Pool of Siloam jijini Mbeya.
Silom.
Siloam wamevaa nguo zao nyeupe wakiwa wamependeza kweli, wakiwa wamesimama katika ile barabara yenyewe ambayo inayosababisha ajali hizo. Kwa kweli wamefanya maombi na nasi
Wamejitahidi kwa kweli. Na pia sio labda ni watu wa imani hiyo tu.
wametekeleza wajibu wao. Umeona sasa wamepita maeneo katika maeneo ya ajali hapo, walikuwa katika maeneo ya ajali.
Lakini pia wamesema sio watu wa imani hiyo tu, wamesema hata watu wa imani nyingine, dini nyingine wanaruhusiwa kwenda kufanya maombi. Kwa sababu kama ni kitendo cha kumkaribisha Mungu eneo husika, basi wanaruhusiwa na watu wengine. Na wakati wanafanya hilo tukio hapo, askari walikuwepo wakiwa wanaendelea kulinda usalama.
Ni jambo zuri kwa sababu wameamua kujitoa kwa imani zao na jua kali lile lote lile lilokuwepo na barabara ile ilikuwa na moto moto kwa sababu ya jua joto, wakaamua kwenda pale.
Inachosha ajali. Ni kweli.
Hawakulipwa chochote, malipo yao ni kwa Mungu wanayemwamini wao. Haya, hiyo ndio habari kubwa ilikuwepo na ndiyo ipo katika gazeti la Mwananchi ikionyesha waumini hao ambao wamejitoa kwa ajili ya maombi katika barabara hiyo ili walau hizi ajali zinazotokea ziweze kupungua. Na sasa basi tulikuwa tukipata bashrafu kidogo, sasa ni wakati wenyewe huu ni wasaa wa magazeti. Sophia Kilumanga, mimi na gazeti la Mwananchi, Spoti Leo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na vile vile ninao na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na mimi na gazeti Habari Leo na gazeti Tanzania Daima, lakini katika michezo nina gazeti Bingwa.
Karibu katika mapitio ya magazeti.
Jamani, leo umeamua ladies first. Sawa. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu nasema gari la wagonjwa la naswa na magunia 36 ya mirungi. Nafikiri ni habari ambayo jana imeshika sana hatamu Jamali, kama ulijaribu kufuatilia hii.
Badala ya gari hili kupeleka wagonjwa hospitali, kujaza mashehena ya mirungi huko, madawa kulevya.
Ndio, watu wakatumia kabisa kwa namna nyingine. Habari hii iko kwa kina ukurasa wa 4, na katika habari picha ikionekana Rais John Magufuli akimkabidhi zawadi balozi wa Norway aliyemaliza muda wake hapa nchini Hanne Marie Kaarstad baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam jana. Lakini pia alikutana na kuagana na mabalozi wawili, Katarina Rangnitt wa Sweden na Hawa Olga Ndilowe wa Malawi. Ofisa manunuzi Wizara ya Elimu matatani kwa vifaa vya maabara vilivyopelekwa vyuo vinne vya ualimu havijatumika kwa miaka 4 sasa. Kwa kina habari hii iko katika ukurasa wa 4. Mbeya kufanya maombi kuepusha ajali za barabarani, ukurasa wa 3 tumelizungumzia hapa na Jamali.
Na DC Tarime ya charuka aipa kampuni siku 14 kulipa vijiji bilioni 35. Ukurasa 27 gazeti hili la Habari Leo una taarifa hiyo kwa kina. Na taarifa ya TRA kwa umma kuhusu mwongozo wa msamaha wa madeni, habari iko ndani ya gazeti hili pia. Askari FFU ajipiga risasi shingoni yatokea Utosini, ukurasa wa 3. Askari huyo wa jeshi la polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU Michael Hosea amejiua kwa kujipiga risasi. Ukurasa wa michezo unasema Simba Azam patachimbika na kizazi cha dhahabu kilichokuwa kisiki, ukurasa 31. Tutasajili mpaka mtaomba po, hao ni Yanga wakisema maneno hayo. Na katika habari picha ikionekana mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere akimtoka beki wa JKU Mwinjuma Mwinyi wakati wa mchezo wa nusu fainali ya mashindano ya Kagame uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo Simba ilifuzu fainali kwa kushinda bao 1-0. Mkenya hajiwezi kwa Wema Sepetu, habari hiyo kwa ukurasa 30 wa gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa michezo. Jamali.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa kwanza gazeti hili. TRA sasa kusamee wenye madeni 100%. Utafiti waiweka matatani twaweza, askari FFU alivyojitoa uhai kwa SMG. Na habari picha katika gazeti hili, gari la wagonjwa linalomilikiwa na halmashauri ya mji wa Tarime linalodaiwa kukamatwa likiwa na mirungi likiwa katika kituo cha polisi Bunda mkoani Mara jana. Dada Poa mbaroni kwa kuwauzia ngono wanafunzi sekondari. Ndo mambo yenyewe ya mjini hayo. Na ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, Pele Messi wafunguka, Ronaldo kutua Juventus. Kombe la Kagame lipo lipo sana nchini. Hazard au kataa ushindi wa Ufaransa. Kulikoni? Ukisoma gazeti hili la Nipashe utapata maelezo zaidi. Na huu basi ndio mwisho wa mapitio gazeti hili la Nipashe, na nikulete kwa Sophia Kilumanga kwa ajili ya kuangalia gazeti lingine, dondoo za magazeti.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ndo gazeti ambalo niko nalo mkononi. Ukurasa wa juu kabisa unasema kuporomoka, neno kuporomoka katika alama za kufungua na kufunga semi. JPM kwa Iponza twaweza. Wadaiwa kufanya utafiti bila kibali wapewa siku 7 kujieleza. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 4. Aliyejiuzulu Chadema abwagwa CCM, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa 3 pia polisi ajiua kwa kujipiga risasi. Ukurasa wa 2, TAKUKURU yaendelea kuchunguza Simba Trust. Na gari la wagonjwa la naswa na magunia ya mirungi, ukurasa wa 5. Polisi wakamata likiwa limewasha king'ora. Na habari hii imejitokeza pia katika kurasa za magazeti mengine. Asasi za kiraia zaonywa, ukurasa wa 3. Meneja pori la akiba kukamatwa, ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu linaeleza. Ukurasa wa mwisho wa michezo unasema ni Simba dhidi ya Azam. Wachezaji wa Azam FC Ditram Nchimbi na mwenzake Joseph Kamwaga wakishangilia mara baada ya kuifungia timu yake bao la kwanza, na wachezaji wa Simba wakishangilia bao lililofungwa na mshambuliaji wa timu hiyo Meddie Kagere. Na hii ni habari picha ikieleza hivyo. Sanga awatuliza Yanga, awaeleza utamu unakuja, ukurasa wa 23. Mtibwa Sugar waibania Simba, ukurasa wa 23. Beki aliyewapeleka Ufaransa fainali kombe la dunia Russia, ukurasa wa 22 ni Umtiti. Hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu la siku ya leo.
Nikamate gazeti la Mwananchi Alhamisi Julai 12, 2018. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi, wabunge waliotoroka CCM miaka miwili kikaangoni. Dr. Bashir asema wanafanya uchunguzi mzito unaolenga kurejesha nidhamu, hadi ubunge ni mali ya chama, sio wabunge. Jinsi gari la wagonjwa lilivyonaswa na shehena mirungi. Utafiti twaweza waibua mapya mazito. NEC yatangaza uchaguzi kata 2, yawairisha kata 4. Mradi wa Aga Khan kupunguza vifo vya mama na watoto.
Habari picha katika gazeti hili, maombi yafanyika katika barabara ya kuepusha ajali. Ukurasa wa 5. Na habari picha hiyo ikionyesha maombi, namna maombi yalivyofanyika kwa siku ya jana. Mugabe awatimua walinzi wa serikali, atangaza kuajiri wake. Mchango elimu wafananishwa na kodi ya kichwa Songea. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni habari za michezo. Simba Azam za ti agizo la JPM. Watanzania waipa ubingwa Ufaransa. Makubwa hayo. Kwa nini Ufaransa? Siku moja baada ya Ufaransa kuifunga Ubelgiji katika mechi ya nusu fainali kombe la dunia inaendelea Russia, kundi kubwa la wadau wa soka nchini linaamini timu hiyo itatwaa ubingwa.
Hivi unajua sasa hivi kombe la dunia litabiriki. Watu wamehama timu mara 10, mara 9, mara 8, wanapunguza tu idadi.
Jana
Sasa jana walikuwa wanashabikia timu gani?
jana mimi nilijua jana nilikuwa
Kwa mwazi. Hata kama ni Mwingereza umetolewa, kwa mwazi.
hiyo itakuwa ni siri ya moyo, lakini jana mimi nilikuwa naamini Uingereza watashinda kwa namna ile walivyojipanga mwanzo, wametulia
Hapana siri ya moyo. Uliamini. Kwa hiyo ukawachukulia poa poa Croatia.
kachukulia Croatia kwamba kumbe wepesi bwana.
Walichokuja kukifanya dakika ya mwisho umeona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitabiriki kabisa.
Makubwa. Mpira dakika 90 wanasema.
Na za nyongeza juu.
Kwa hivyo naweza nyongeza 120 dakika 114 basi Croatia waliweza kubadilisha hali ya uwanja pale na kuamsha shangwe za watu.
Ehe. Uingereza. Basi tusubiri tuone mwanaume nani.
Ni finali lini?
Fainali sijajua ni siku gani, lakini tuone mwanaume lini.
Nafikiri tarehe 15 ndio mwisho finali.
Ndio mwisho. Tuone mwanaume nani.
Na mimi nategemea kwamba nitajumuika katika eneo fulani kwa
Ila usifiche. Taja tu timu yako.
mimi sasa hivi itabidi niingie upande fulani.
Usiwe kama wasiwasi. Wasiwasi muongo sana.
Nitaingia Ufaransa, mimi itabidi nishabikie Ufaransa sasa. Au mwenzangu utashabikia Croatia.
Sawa. Nani? Mimi. Mimi ni France. Hata tukitolewa so far ni washindi.
Ndio Tanzania wengi waipa ubingwa wa Ufaransa, wadau wengi, na wewe ni mdau wa soka. Patakuwa hapatoshi siku hiyo kati ya Ufaransa na Croatia. Na mshindi wa pili Ubelgiji, mshindi wa tatu Ubelgiji, na
Yaani sio mshinda tatu?
mshindi wa tatu anatafutwa kati ya Ubelgiji na Mwingereza.
Ah, hapana. Zimebaki hizo. Imebaki Croatia au mshindi wa tatu.
Patakuwa na mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu nafikiri atakuwa na Muingereza. Si ndio ametoka juzi?
Sasa Ubelgiji na Uingereza.
Tusubiri wataalamu wa mpira atatuambia.
Haya, hili gazeti la Mwananchi Alhamisi Julai 12, 2018 linamalizikia hivyo.
Namna nikishika gazeti la michezo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa juu nasema Kagere atawapa tabu sana, apiga bao la kuikutanisha Simba na Azam fainali ya Kagame Cup, staili zake za kushangilia kivutio. Nasema habari hiyo iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Croatia yamfuata Ufaransa fainali, ukurasa wa 24. Yanga SC yarahisishiwa kazi kwa Gor Mahia, ukurasa wa pili. Neymar amvuruga mama yake Mbappe, ukurasa wa 13. Ronaldo, Juve ilikuwa kama movie, ukurasa wa 23. Na Maradona anasema Messi, Sampaoli wametuzingua. Usajili Mo Banka wa muibua ngoma, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na ukurasa wa mwisho unasema kimya, Croatia ya kata ngebe za England yaifuata Ufaransa fainali. Kante kucheza na Jorginho Chelsea, ukurasa wa 8. Benfica yamtaka tena Lindelof, ukurasa wa 8. Mahrez atua City kwa bilioni 180, ukurasa wa 23. Hazard akerwa Ufaransa kupaki basi, ukurasa wa 23. Na Maradona kwa mara nyingine anasema Messi, Sampaoli wametuzingua, ukurasa huu wa 23 una habari hiyo kwa kina. Hili ni gazeti la michezo, gazeti la Bingwa la siku ya leo.
Ni malizie na gazeti la Spoti Leo, mwanzo mwisho, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Simba acha kabisa yatinga fainali kibabe uso kwa uso na Azam. Ufaransa Ubelgiji zampa wakati mgumu Henry. Mbappe kumrithi Ronaldo Madrid. Kiungo Yanga aivimbia Gor Mahia, usajili Yanga duniani, dunia itasimama. Do Yanga bwana. Haya, Yanga hao. Mbappe kumrithi Ronaldo Madrid. Kwa mujibu wa kura zilizopigwa zinaonyesha kwamba kijana huyu mwenye umri wa miaka 19 sasa ana nafasi ya kumrithi Cristiano Ronaldo baada ya Cristiano Ronaldo kuhama timu yake ya Real Madrid na kwenda Juventus.
Anakuja vizuri kijana.
Ufaransa, Ubelgiji wampa wakati mgumu Henry. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa kocha huyu msaidizi wa Ubelgiji katika nyumbani yeye alishawahi kucheza wa Ubelgiji.
Nyumbani Ufaransa. Alafu yeye mwalimu wa nani wa timu pinzani.
Sasa ilibidi awe mkimya tu na kuepusha
Mkimya, lakini kimoyoni unajaribu kuhisi unafurahia nyumbani.
alafu na yeye timu alishaichezea alikuwa
Lakini kabla ya mechi aliingia kule changing room akawasalimia vijana wa Ufaransa kabla hawajaingia uwanjani. Nafikiri pia kama aliweza kuongea nao maneno mawili matatu. Bwana, nyumbani ni nyumbani. Utaenda Kenya, utaenda Uganda, utakuwa mwalimu kule, lakini at the end of the day nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani nyumbani.
Kama uliona baada ya ushindi wa Ufaransa, benchi la ufundi walikuwa wamenywea, peke yake alikuwa, kuna baadhi ya picha zilikuwa zikitembea mtandao, peke yake alikuwa amejikuta akicheka huku anajaribu kujificha uso.
Lakini anatabasamu.
Of course nyumbani ni nyumbani.
Hata kama ni wewe hata kama ni wewe ungeonyesha tabasamu.
Ndo manake tunasema timu ya ugali, yani upo pale kwenye timu ya ugali lakini nyumbani.
Basi bwana, lakini ndio hivyo. Moyo wake upo. Haya basi, nilikuwa na gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi mkononi mwangu, vile vile nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na mimi nilikuwa na gazeti Habari Leo, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na katika michezo nilikuwa na gazeti Bingwa. Kuna habari fulani kabla hatujaaga katika gazeti Habari Leo hapa katika ukurasa wake wa juu nasema askari FFU ajipiga risasi shingoni atokea utosini.
Ndiyo, ndiyo.
Nikanawaza bunduki ni silaha kwa ajili ya kujikinga labda na wahalifu, pengine na watu wabaya na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Inaweza ikawa silaha kwa ajili ya kujikinga, lakini kumbe inaweza ikawa silaha unaweza kujidhuru mwenyewe. Nikawa najaribu kuwaza huyu askari alifikiria nini.
Ni kama
Ilitokea bahati mbaya pengine ikafyatuka na nini.
mambo mengi. Mambo mengi, mambo mengi.
Kwa basi kuna haja ya kidogo watu kuwa wana brush mind zao kuondoa kidogo stress.
Unajua mambo haya yanataka watu wale, watu wa masuala ya social,
Watu wa saikolojia, ma therapist, ma psychologist kidogo sometimes kuongea one to one, au hata ile ku refresh tu akili, kupata hata off time kidogo labda, au at least kuna session fulani fulani.
kuzungumza. Unapozidiwa na mambo, unapozidiwa na mambo basi ni vyema kuzungumza, usikae nayo moyoni.
Yes. Sasa mpaka kufikia hatua hiyo ndio maana nasema kidogo at least mtu anahitaji akili iwe fresh.
Yamezidi. Yamezidi.
Lakini pole sana kwake.
Wenzetu kule nje wana hivyo vituo vingi vya kukutana na watu kuzungumza.
Alafu pia ni bei rahisi kwa nchi sisi ambazo ndo zinazoendelea, tunasema developing countries.
Nchi ambazo zimeendelea, zinaendelea.
No, zinaendelea. Haja mali. Zinazoendelea kwenda kuonana na mtu kama unalipa pesa. Sasa utakuta watu wengi mfukoni, umeshaona, anaweza naenda kupoteza hela yangu na kuongea na mtu shida zangu, umeshaona?
Hawana. Alafu kwa nini niende? Mtu mwingine anajiuliza kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kumbe sometimes unatoa mzigo unapozungumza na mtu. Na sio tu unazungumza na mtu unayemwamini. Sasa unakutana na mtu ambaye humfahamu, anatengeneza ukaribu na wewe ili uweze kumwamini, kumwambia kile ambacho unahisi huwezi kumwambia mtu mwingine. Na ndio maana utakuta labda nchi za wenzetu zilizoendelea sasa, mtoto anashindwa kuzungumza na baba na mama au mtu yoyote memba familia, anapelekwa kwa mtu kama huyo ambaye atatengeneza uaminifu. Naona mimi simwamini mama, siwezi kumwambia jambo langu, lakini huyu ni mtaalamu wa,
Masuala ya social.
naweza nikamwambia jambo langu na ni marufuku kulisema pengine, ushaona? Kwa hiyo nafikiri labda kama sasa wanasaikolojia nchini kwetu wanafikiria sasa kurahisisha mambo, nafikiri itasaidia vizuri.
Lakini vile vile inabidi hawa watu wa ustawi jamii Na watu kama hao wa elimu sana kwa wananchi inatakiwa, kwa sababu wakati mwingine watu kukosa elimu kuhusiana na masuala haya.
Ustawi wa jamii. Nafikiri ianzie na ngazi hata ya mashuleni. Unajua kuna watoto wadogo sasa hivi wana stress sana jamali. Mtoto mdogo nafikiri mtu mzima anasema mbona umetulia hivi?
Anafikiri
Nawaza, unawaza nini?
anawaza maisha, mambo makubwa.
Umeona? You see, sasa kadiri umri unavyozidi kwenda ndo tunakutana na tunalimbikiza watu ambao wenye vichaa ama wenye matatizo ya akili, ndipo yanapo.
Vitu gani bwana, ukifika vitu vingi kichwani
Kumbe chimbuko lilianza akupata mtu wa kushare na kabisa kabisa kabisa.
chini wa kufanya, wa kushare mawazo, wa kubadilishana mawazo na kujenga mawazo. Haya, kipindi ni Morning Trumpet, na hapa tulikuwa tukipiga bashraf kidogo kwa ajili ya kuweka mambo yetu sawa, nawe mtazamaji kuweza kupata yalojiri katika magazeti sawa sawa kabisa.
Kumkumbusha mtazamaji.
Yeah.
Naam, application yetu unaweza ukapakua application yetu na yes, na dunia nzima tunaonekana.
Up. Ukafuatilia matangazo hayo
Mtu mwingine anaweza akapata taharuki kidogo, maana sioni kwenye television, lakini kwenye application tunapatikana dunia nzima. Saa yoyote, uko kwenye gari, uko nyumbani, uko ofisini, uko kokote, unapakua app yetu na unapata matangazo yetu mbashara kabisa.
muda pata matangazo hayo. Usisahau leo tutakuwa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole kuzungumzia mkutano wao ambao umekutanisha vyama rafiki, utafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini. Nini yatakayozungumzwa? Unahusiana gani mkutano huo na hizo nchi? Kwa nini chama tawala, na je kuna vyama vingine vitashiriki mkutano huo? Yeye atatufahamisha atakapokuwepo hapa studio muda mwafaka. Lakini kwa nukta hii niseme tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena, na nimruhusu mwenzangu Sophia Kilumanga apumzike, kisha tutaendelea tena.